Asante mtazamaji, ni udondozi wa magazeti katika ngo ya kwanza ya kipindi hiki cha Jambo Tanzania leo Alhamis Septemba 15 mwaka 2016. Tupate kujua magazeti ya hii leo yameandika nini, na tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo habari yake kubwa ni waathirika tetemeko watoa ya moyoni. Mkuu wa mkoa atangaza kila familia kupata mabati, saruji, fedha taslim. Asema nyumba zilizoathirika ni 5,000, majeruhi 51 wabaki hospitali. Habari hii inaandikwa kutoka huko Kagera kuhusiana na waathiriwa wa tetemeko la ardhi. Dr. Dau aapishwa balozi Malaysia. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katika habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo na balozi mpya wa Tanzania nchini Malaysia Dr. Ramadhan Dau baada ya kumwapisha Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Hakuna mdororo wa uchumi ni kauli ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu ambaye asema mfumuko wa bei washuka hadi asilimia 4.9, asisitiza kuwa deni la taifa linastahimilika. Gazeti la Majira lenyewe linaandika deni la taifa lazidi kupaa. Gavana Ndulu ataja sababu za ongezeko hilo, asema bado ni stahimilivu, viashiria vyaonesha neema ya kukua kwa uchumi, adai hakuna mdororo. Ndio habari ambayo imeandikwa katika magazeti mengi kwa siku ya leo, na katika habari picha ni Profesa Benno Ndulu akifafanua kuhusu hali ya kukua kwa uchumi na kukanusha taarifa za kuwepo mdororo wa uchumi nchini hapo jana. Watanzania wanazidi kutabika kwa umaskini ni ripoti hiyo ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 4 kwa taarifa zaidi. Sheikh Ponda akosoa tume ya Mufti. Huyu ni katibu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu nchini Sheikh Ponda Issa ameikosoa tume iliyoundwa na Sheikh Mkuu wa Tanzania akisema baadhi ya wanaounda kamati hiyo hana imani nao. Watano kortini wakidaiwa kudhalilisha jeshi la polisi. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtanzania linaandika gavana afichua siri upotevu wa fedha mitaani, habari hiyo. Lakini pia Kenyatta amtumia Lowassa kuwapasha Watanzania. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na pia kuhusiana na Dr. Dau kuapishwa, habari ambayo tumeisoma katika magazeti mengine. Gazeti la Umma Tanzania linaandika kuhusiana na kauli ya gavana juu ya uchumi, lakini pia siasa chafu zimeteka moyo wa Maalim Seif ni swali ambalo linaulizwa katika gazeti hili na kwa undani utalipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rai nguvu ya hoja linaandika kuhusiana na tetemeko la ardhi Kagera, mengine yatabiriwa. Habari hiyo inaandikwa katika kurasa za ndani na kuna ukurasa wa pili wa gazeti hili na kuna habari picha mbalimbali zinazoambatana na habari hiyo. Afya ya Hillary Clinton yazua taharuki, ni mgombea urais wa kule nchini Marekani. Lakini CUF yaingizwa mtegoni. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tugeukie katika michezo na tunaanza na gazeti la Bingwa ambalo linaandika kwa nini Jangwani wanamhofia Ajib? Ni swali hilo linaulizwa na undani wake ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga Sports Club wakabidhi timu kwa vigogo ni katika ukurasa wa pili, habari hiyo inaandikwa kwa undani. Na pia kuna habari kuhusiana na Simba kutumia pesa kupata ubingwa. Wachezaji watengewa milioni 300 za bonus. Mastaa Msimbazi daladala bodaboda sasa basi. Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma linaandika hapa pesa tu. Sanchez ataka kuongezwa mshahara abaki Arsenal. Rashford kuanza Mkhitaryan nje. Lakini gazeti la Rai michezo linaandika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali utawaacha salama TFF. Ni swali hilo kutokana na kauli ya serikali kwamba ukaguzi utafanyika. Lakini Habari nyingine katika gazeti hili la Rai ni vita ya kikanuni au utafutaji mapato, ni kuhusiana na Simba dhidi ya Azam. Umma Tanzania linaandika Serengeti Boys yazidi kunoga. Mtanzania lenyewe linaandika Samatta Wanyama waguswa maafa ya tetemeko Bukoba, watuma salamu za pole. Ni kuwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars anayekipiga katika klabu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta ameguswa na kutoa pole kwa waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu 17. Samatta alionyesha kuguswa na tukio hilo baada ya kuandika kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuwapa pole wakazi wa Bukoba waliopoteza maisha katika tukio hilo. Lakini pia wakati huo huo mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Kenya ambaye anakipiga katika ligi kuu ya Uingereza akichezea klabu ya Southampton, Victor Wanyama, naye alitoa pole kwa wahanga hao kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, naye aliandika ujumbe wake. Majira linaandika kuhusiana na Samatta atuma pole, lakini Simba wasema Azam itakaa. Tuhitimishe na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika tetemeko Bukoba la mliza Samatta, Simba Azam presha juu. Ni kuwa zikiwa zimesalia takriban siku mbili kufanyika kwa mechi ya ligi kuu kati ya Azam na Simba, timu hizo zimekuwa na presha huku kila upande ukitamba kushinda mechi hiyo. Timu hizo zinatarajiwa kukutana kesho kutwa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam katika mechi inayotarajiwa kuwa ya vuta ni kuvute kutokana na upinzani wa timu hizo zinapokutana. Simba Mwadui, Simba au Yanga. Habari hii inasema Yanga yazifuata Mwadui na Stand. Habari hii inaandikwa pia katika gazeti hili la Habari Leo ikisema mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga wanatarajia kuondoka leo kwa ndege kuelekea Shinyanga kwa ajili ya michezo ya ligi dhidi ya Mwadui FC utakaochezwa kesho kutwa na Stand United utakaochezwa wiki ijayo. Hizi ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia.